Husika. Sasa hii leo kesi ya mauaji ya mtu mwenye ulemavu wa ngozi Zawadi Magindu aliyedaiwa kuuawa kwa kukatwa miguu na mkono mmoja katika kijiji cha Nyamaruru wilayani Geita mwaka 2008 imesikilizwa kwa siku 3 kwenye Mahakama Kuu ya Mkoa wa Geita. Kesi hiyo namba 3 ya mwaka 2009 inahusisha watuhumiwa wanne ambao wanadaiwa kushirikiana katika zoezi la mauaji hayo. Tupate taarifa kamili kutoka kwa mwandishi wetu Salma Mrisho.
Tukio hilo la kuuawa kwa marehemu Zawadi Magindu limetokea tarehe 11 Machi mwaka 2008 majira ya usiku katika kijiji cha Nyamaruru. Kesi hiyo inasikilizwa na Jaji Joachim de Mello wa Mahakama Kuu ya Mwanza. Wanaotuhumiwa katika kesi hiyo ya mauaji ni Masalu Kahindi, Ndahaya Humola, Singu Sianteme na mume wa marehemu Nasoro Saidi. Katika tukio hilo inadaiwa marehemu Zawadi hadi kifo kinamkuta alikuwa nyumbani kwa mama yake jijini Nyamaruru, ndipo alivamiwa na kuuawa kikatili. Mawakili upande wa Jamhuri Hezron Mwasimba na Anosisi Erasto wameiambia mahakama kuwa ushahidi dhidi ya watuhumiwa ni mazito na wanadaiwa kuhusika kutokana na ushahidi uliotolewa na mashahidi. Mawakili upande wa Jamhuri Hezron Mwasimba na Anosisi Erasto wameiambia mahakama kuwa ushahidi dhidi ya watuhumiwa ni mazito na wanadaiwa kuhusika kutokana na ushahidi uliotolewa na mashahidi mbalimbali wakiwemo watu wa karibu na familia, lakini pia ushahidi wa kimazingira unaonyesha watuhumiwa kuhusika na mauaji ya Zawadi. Katika kesi hiyo, wazee wa baraza waliotia hatiani watuhumiwa hao, huku upande wa utetezi umesema kuwa kesi hiyo imekuwa na mkanganyiko, hasa kwa baadhi ya watuhumiwa wanaohusika na biashara ya viungo albino kutofikishwa mbele ya sheria, na kuiomba mahakama iangalie suala hili kwa undani ili haki ya kila mtu ipatikane. Katika kesi hiyo jumla ya mashahidi 12 wametoa ushahidi na kesi hii imeahirishwa mpaka tarehe 5 Machi mwaka huu. Kutoka mkoani Geita, Salma Mrisho, Star TV.